Wambilianga. Unasema yani utaamka hata nje uone jua.
Niko vibaya.
Na ni unaona Wambili anataka tufanye hivi. Slice yenye iko hapa ni moja na juisi ya mwisho. Hii chakula ni ya mwisho, inatakana by leo ukuwa umepona. Hii mambo ya kututesa tesa kwa hii nyumba kukula mzuri mzuri ni kama unatuchezea poka. Unaikwe ya mwisho. Wewe unajua unatupea hasara kwa hii nyumba. Kazi tu ni kufikiria kukula mzuri. Hii rice ni ya mwisho na hii soda ni ya mwisho, hii juisi ni ya mwisho. Sawa? Hii mambo ya kujipembeleza hakuna kazi yenye unafanya kwa hii nyumba, nimekuwa kama maid wako.
Sasa bro,
Na kushughulikia tu kila wakati.
ndakwaje nimepona?
Na kupeleka paka kwa choo. Wewe hii mambo ya kukula hii tulikukataza mapishano ya kukula paka unaanza kuendesha usiku mzima.
Ndakwaje nimepona by leo bro kweli.
Nataka upone leo hii vitu za kutupea hasara. Yaani wewe ulikonjeka kukula tu. Unagonjeka lakini kukula wanatoayo tu.
Mwili nataka tu vitu tamu tamu.
Hii basi mwili inataka vitu tamu tamu ilete pesa. Ilete pesa. Wewe hata wache uchinga bana. Hii mambo ya kutupea hasara hii si rahisi ni ya mwisho. Si unaona nini imebaki hapa? Bure. Umefyeka yote mkate nini family bread. Family bread mtu mkubwa yani.
Lakini sisikii vizuri.
Hata mimi unanishtua. Yaani wewe usikii vizuri lakini kukula unakula sana. Mimi unanishtua yani.
Nilipiga kwa mchele.
Wacha kuniambia nikupigie mchele gani? Nikupigie mchele gani anakuambia by today you have to be healed. Yaani ukuwe umepona.
Amen.
Ish, hii mambo ya kutupea hasara kwa hii nyumba tunapika vitu tamu tamu. Wewe ndio unakula sana kushinda hata watu wenye wako wazimu. Mi unafanya na konda na siku na wiki moja. Mtu unagonjeka kazi tu ni kulala unauliza ati imeiva saa.
Siku moja, siku moja ndakusaidia ndugu yangu.
Wache kuniambia hivyo na hata kukula wewe ni kama uko mgonjwa.